Ndio.
Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu.
Ndio.
Kwa hiyo
Jina la Mungu. Kuna watu hawajasikia pale.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Yoshua 5 mstari wa 9. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivyo leo.
Pigia kwa mtumishi makofi mazuri. Biblia inasema kwamba na Mungu akamwambia Yoshua, leo hii ninaiviringisha aibu ya Misri iondoke juu yenu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jambo la kwanza ni kwamba aibu inaondolewa. Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa. Jambo la pili ni jina linabadilishwa. Upige kwa makofi mazuri.
Hallelujah.
Unasikia watu wakisema
Thank you Jesus. Amen.
Wamwambie mwenzako behave.
Believe.
Una behave kwa kusema amen. Sio kusema sasa una behave sasa unakaa sasa.
Amen.
Kuto.
Hata kuimba tunaimba pole pole. Ungwana hiyo hapana. Bwana apewe sifa. Nimekwambia Biblia imesema kwamba na leo hii Mungu akamwambia Yoshua, na leo hii ninaiviringisha aibu ya Misri iondoke juu ya maisha yenu, na mahali pale pakabadilishwa jina.
Amen.
Sijui palikuwa panaitwa namna gani, lakini pakabadilishwa jina pakaitwa Gilgali.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Sijui ni maisha magani umekuwa ukiyapitia na ukiteseka ukihangaika mpaka wanakuita majina ambayo hayaeleweki. Amen. Wanakuita majina hayaeleweki katika mikutano nyumbani, hauambiwi kwa sababu hauna kitu, na jina lako limeharibiwa, maana hufai mahali popote, hata katika popote hauheshimiwi. Lakini katika jina la Yesu Kristo, Yoshua anaambiwa leo ninaiviringisha aibu ikaweze kuondoka juu ya maisha, na juu ya maisha yenu.
Hallelujah.
Sasa mwanze kuitwa wabarikiwa, mwanze kuitwa walioinuliwa, mwanze kuheshimika, mwanze kualikwa katika zile maharusi, maana Baba anataka anainua maisha yako kutoka sasa, anakuinua wewe ambaye umekaa hufai, anabadilisha maisha yako, anaondoa aibu, aibu ya kuchekelewa, aibu ya kutoshemwa, aibu ya kukosa kazi.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. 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 Yes.
Baba anaiondoa, Baba anaiondoa, Baba anaiondoa, Baba anaiondoa.
Hallelujah. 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 Amen.
Unaitwa jina jipya.
Yes.
Inua mikono yako juu, piga Yesu makofi mazuri.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana hapa si sana mchezo. Aliyekuweka ndani ya nyumba akakuharibia jina. Moto wa Jehova unatoka katika mambo haya.
Yes.
Unakimbia hata kama aliweka wapi, hata kama iko chini ya bahari.
Hallelujah. Yes.
Hapana, alishughulika kwa maisha yako, kukuharibia maisha yako, kukutesa na kukuhangaisha.
Yes. Yes. Yes.
Mchana wa leo tunatumaliza ndani ya Jehova, maana jina lako lazima liheshimiwe.
Yes. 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 Amen.
Aibu yako lazima iondolewe.
Amen. Amen.
Inua mikono yako juu, piga Yesu makofi mazuri, shangilia Yesu shambani, na kama uko tayari kubadilishiwa jina.
Yes. Hallelujah. Yes. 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 Hallelujah.
Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi huwa nawaambia watu wa Bungoma kwamba mimi sipembelezani na wachawi na waganga wanaofunga maisha ya watoto wa watu.
Amen. Amen.
Sipembelezani na wao. Yaani wewe usome vizuri ama travel vizuri, unakuja hapa town kutafuta maisha mazuri, lakini unapofika mahali hapa maisha yanaanza kukua kukuendea vipi, unafungiwa hata nyumba na kumbe sio kupenda kwako. Kuna watu wametuma monitoring spirits ambazo zinakuangalia mambo za kupeleleza ili kuendelea kukuaibisha. Yaani aibu uliyokuwa nayo nyumbani ukasema wacha niende town, pengine hii aibu iondoke, bado wanakufuatilia, wamekufungia kamba ya kiroho, lakini kwa jina la Yesu, Biblia imesema leo hii naiviringisha aibu ya Misri juu ya maisha yenu. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hiyo aibu ambayo walikufungia kwa Mungu unasonga usonge kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Leo hiyo aibu inaondoka, inaondolewa ndani ya maisha yako, ukawe huru sasa, ukaanze kushangilia. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Jina ya mahali pale ikaitwa Gilgali, jina lako ukaitwa jina jingine. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale watu wanaitwanga waheshimiwa hawazaliwangi wakiitwa waheshimiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine wanazaliwanga wakiitwa majina fulani fulani sana, lakini baadaye unaona ati mheshimiwa, unaenda kwa mheshimiwa, anaitwa na kiko nini, lakini anaitwa mheshimiwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anaitwa matatizo, lakini anaitwa mheshimiwa kwa sababu jina la matatizo lilikuwa nini?
Haleluya.
Limeondolewa. Amen.
Mheshimishwa.
Na hiyo ndio Baba anatenda leo. Yaani mtu anaitwa watambakasi, lakini kwa sababu Mungu amebadilisha, leo watambakasi haionekani, anaanza kuitwa mheshimiwa. Sema leo ninaitwa mheshimiwa katika jina la Yesu.
Mheshimiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Yaani hatufanyi mzaha. Ambia mwenzako kwamba hatufanyi kati.
Kwamba tufanye sisi.
Ama nitwanga aje ya kujificha hii. Hide and seek nitwanga aje? Brikicho.
Rikicho.
Hatufanye brikicho na uchawi na uganga na mateso.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Toka kuheshimiwa katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Kuambia ushuhuda nyinyi mtashangaa. Mimi nimekaa Nairobi sana. Bishop alikuwa anakaa Nairobi. Mimi nimekaa Nairobi sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kwa sababu gani nilikaa? Sikuwa nimegundua siri. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna wachawi wanamulikanga nyota yako mapema sana. Wanamulika mapema sana ukizaliwa. So waliona haka kajamaa kakikuwa hapa, maisha hii mji itabadilika. So mimi nikajipata naenda kutafuta kazi. Mimi I'm a teacher. Mimi ni mwalimu. Ninasomesha mshahara, nikipata mshahara na inaisha, yaani mshahara ionangi giza mbili. Mshahara ioni giza mbili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu wako namna hiyo. Yaani amelipwa leo asubuhi kufikia kama itaonako giza pengine amelipwa masaa 10, saa 11. Basi ndio italalako at least 95%. Hiyo 5% imebaki. Kesho saa 3 haioni mchana, imeisha. Na unaanza kufikiria, na nilikuwa nimepanga ninunue kuku nyumbani. Au hujanunua? Nilikuwa nimepanga kwa hata nilime hata kashamba. Haleluya.
Amen.
Pesa hakuna. Alafu unakuja naangalia katoto kanalia hakuna pesa na ulipo jana. Na upate mama kisirani. Inakuwa times two. Yaani badala ya kuambia sasa baba enyewe wacha tuende tutafute maombi. Sio wanaume wengine wanafanana namna gani? Yaani umelipa jana, unalipa jana jana, ulipata shilingi 25,000 jana ukulini. Nyumba peke yake imemaliza. Wewe na mama yako hiyo. Na unapatikana na stress times two, haujaenda wa mama, unakaa chini. Unapiga hesabu. Yenyewe pesa nifanye nini? Piga hesabu. Nilipitia hapo. Nikanunua kwa mtoto lollipop. Alafu. Yaani unajiuliza maswali. Na napiga hesabu. Kumbe kuna kamutu mahali kalikamata pesa yako. Unajua kwamba ukiendanga ushago sometimes.
Hey.
Unatoka huko, unakuja unasoma.
Haki.
Mimi nimekaa town ninajua. Nahubiri injili ambayo ninajua inafanyika.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unatoka pati mzuri, umekuja, ukikuja mara ya kwanza ulienda vizuri. Kabeba pesa zako. Tumekuja, tumekuja.